Yangu tuondoke.
Mimi hata maji yao sijisikii kuchota. Kwa kwanza nimechoka.
Kwa kuwa wewe una majukumu shoga yangu, lakini mimi unavyoniona mwenzio nyumbani mimi ndo kila kitu. Kuna yule mdogo wangu wa kiume, si unamfahamu? Hey. Yaani yule hawezi hata kujishikilia na njaa. Hapa anachota maji, nikifika nyumbani jiko la kwangu. Yaani hata kumwambia kae jikoni shoga yangu anavyolalamika ataanza kuongea leo saa hizi mpaka jua linazama.
Sawa, kwa sababu unaniforce. Ila haya yote shoga yangu umeyataka. Wewe unatakiwa tujipangie maisha yako. Mzima mpaka sasa hivi uko nyumbani.
Wewe unategemea nini? Wewe Aisha unafahamu vizuri masharti ya kijiji chetu. Mtu ambaye hajaolewa au hajafanya chochote kuhusiana na mwanaume hawezi kwenda kupanga. Ningekuwa nimeshaolewa angalau ndoa moja, ningekuwa na uwezo wa kutoka nyumbani kwenda kujishikilia mwenyewe, lakini naanzaje? Si nitampa kisibu mamangu. Kaka mwenzangu.
Sasa anayekuoa unaolewa na kijiji au unaolewa na mwanaume?
Muda ukifika wa mimi kuolewa Aisha, nitaolewa shoga yangu. Kwani sitamani? Natamani, lakini wanaume wenyewe unavyowajua hapa kijijini kwetu wanafanya kuangalia hivi, wanachagua. Haki ya Mungu, chota bwana, jaza ndoo yako na mimi nitatia ya kwangu.
Yaani kweli shoga yangu, wewe unaolewa na kijiji au unaolewa na mtu?
Hata kama, lakini mimi siwezi kumpa fedhea mama yangu. Najua atazungumziwa kijiji kizima kwa sababu tu nimeenda kupanga kabla sijaolewa. Kaka, nitavunja sheria za kijiji. Kwa hiyo mimi
Mnajua kabisa nina matatizo. Nina matatizo ya pressure hivi kweli? Mnataka kuniua sasa? Lengo lenu hii hati muimiliki nyie.
nisikilize. Leo kwa mara ya kwanza, yaani toka nikijue hiki kijiji na toka nipate ufahamu wangu, ndio kwanza namuona yule bibi kwa mara ya kwanza kisimani, amechora chora madude usoni. Bila shaka yule ni mchawi.
Yaani mimi dada nilijua tu. Ndio maana marehemu baba alipofariki alisema mwanangu utapata tabu kwa sababu wewe ndo mtoto wa kiume. Na jina la hati la hii nyumba aliniweka mimi. Kwa sababu nyinyi mnatafuta namna ya kuniua, mchukue hati nyinyi pekee yenu.
Mimi sijafika huko, sijafika kwenye hati, sijafika kwenye hati Sudi. Ninachokizungumza hapa ni kumuona mchawi kisimani. Swala la hati limefika wapi? Kwa hiyo mimi chizi, kwa hiyo mimi mwendawazimu unanichukuliaje yani? Kama uamini kilichotokea, subiri kikukuta. Wewe si mkaidi wewe, na kitakukuta nakwambia.
Sasa wewe mkaidi vipi? Sasa hivi mtu
Pumbavu wako wewe. Tumemwona live, hata kama anavuta bangi mchawi asogei. Acha shobo za shobo zako.
marufuku hapa kuja kwangu mjinga wewe.
Na nakuja kwenda kuja kwa rafiki yangu sio kwako.
Njoo uone kama mkongi, njoo uone. Njoo kipindi ambacho huyu hayupo, nikuonyeshe baa liko vipi. Sina mtoto hata mmoja mimi mjinga wewe. Na nikifa hapa nyumba namwachia nani? Pumbavu, njoo kipindi ambacho huyu hayupo. Nakumaliza wewe. Lauza filigiti.
Beka sitaki kelele, sitaki kelele.
Kwa nini unaongea na nani bwana?
Ndio kelele.
Basi kwa sababu anasemaga ubishi nao hauna faida yoyote. Leo bwana nimekutana na Kiamba Mkumbi. Kwa sababu naambiwa bisha bisha, lakini kama unabisha 9, 10 ibakishe ili mradi kwenye matatizo usaidiwe. Sasa leo yalonikuta bwana, nikaona ngoja nirudi kwanza kwa mkubwa wangu nipate kumueleza. Kwa sababu ndio maana unakuta kuna mkubwa na wanawe. Umeona hakuna bendi ambayo kuna mkubwa tupu, kuna mkubwa na wanawe. Sasa nimekuja hapa tujue tunafanyaje. Umeona uweze kunielekeza. Nimekutana na kile Kiamba Mkumbi ambacho mlikuja nikawatoa akili. Kiamba Mkumbi unaomba kimejichora humu kama wale wasanii wa kukoa koa wale wasanii wale wa huku kusini huku. Wakina sijui wa Makonde Chale wale. Umeona bwana. Sasa nataka tujue tunafanyaje.
Beka mdogo wangu. Yaani siku zote tambua mkubwa ni mkubwa tu. Na aliyetangulia kuliona jua ametangulia huyo. Nilikwambia mimi siku ile hapo. Nilikuja nikakwambia na ukanitoa paka akili. Nimekutana na mtu kisimani, simuelewi elewi, ukaniambia oh dada, sijui unafuatana na mvuta bangi, sijui nini, rafiki yako atakupotosha, sijui nini. Lakini nashukuru Mungu amekuonyesha leo. Na kwa mdomo wako umeniambia.
Sasa mimi nataka nijue dada. Kwa sababu Masali nishamuona yule mtu, inabidi tuangalie namna ya kufanya.
Kama kwa mganga, tuende kwa mganga tupate dawa ya kumkata, kwa sababu atatuletea mabalaa yule. Na mimi ninachowaza kikubwa, Mazali nishamuona, kwa sababu wachawi wana kitu kimoja, ukimwona tu kwenye kazi yake anaweza kukukata, anaweza kukufanya ulimi usiongee au usiamke kabisa. Umeona? Sasa mimi leo hii nikifa dada yangu, hii nyumba itakuwaje? Kwa sababu yatakuja matatizo, utamiliki nyumba peke yako na haifai duniani. Wewe ukamiliki nyumba peke yako, mimi roho inaniuma bwana. Inawezekana ukaja kwenye hati baadaye ukawa peke yako. Kwa hiyo tujue tunafanyaje. Wewe kama mkubwa unashauri vipi?
Mimi hapa ninachokiona mimi hapa nikiwa kama mkubwa ambaye nimeangalia mbele na nimewaza sana tu hapa. Mimi naona tuelekee kwa mwenyekiti.
Sasa mwenyekiti anahusika nini hapo? Unajua vitu hivi vya kwenda kwa mganga, tumfuate mganga. Bwana, kuna 1 2 3. Kwa sababu mganga anaweza kukugea ilizi ambayo usiku ukikaa unaweza ukaota ikakumfanya yule mtu asije tena. Lakini kwa mwenyekiti utapata barua serikali mtaa. Mwisho wa siku ule mwenyekiti, mwisho wa siku ule mchawi atakuja, atapigwa kombora la barua. Tuangalie namna kufanya. Mwenyekiti yeye ni mtu wa tu, tukaenda kuuza nyumba, akati asilimia zake, si tuchukue hela zetu. Hebu dada jaribu kufikiria mara mbili mbili. Unaona ubongo mkubwa sana. Wewe ndo wa kwanza kuzaliwa.
Mimi nia kukwambia twende kwa mwenyekiti nina sababu zangu nikiwa kama mtu mzima. Mwenyekiti ataitisha watu wake pale, wanakijiji wake wote. Mimi nina imani mwenyekiti anawajua. Kwa hiyo atakapoona mtu mgeni yuko pale, basi atajua ndo huyo huyo ambaye amekuja kuharibu kijiji chake, na atajua huyu ni mgeni katika kijiji hiki. Yeye ndo atatoa ushauri kwamba afukuzwe, auliwe au aitwe mganga aje kufanya hicho ambacho sisi tumempelekea. Na ndio maana yangu kukwambia twende kwa mwenyekiti, na sababu zangu nikiwa kama mtu mzima. Sijui umenielewa hapo?
Hapo kidogo at least labda
Ndio maana nilikwambia wa kwanza kutangulia kuzaliwa ni wa kwanza.
kabisa.
Wewe ni mtoto wa kiume, sawa, unakuwa na mawazo ya akiba, lakini mimi pia ni mkubwa na mawazo ya kiutu uzima. Kwa hiyo swala ndio hilo. Sasa ninachokuomba, kajiandae tuelekee kwa mwenyekiti.
Na mimi sina kujiandaa, nijiandae nini? Kwa mwenyekiti kuna mademu kule kusema labda katibu kata.
Kwa unaenda pepo.
Hii? Yaani kwamba katibu kata labda demu mzuri, mweupe mzuri ndio nivae vizuri. Twende.
Haki ya Mungu, mdogo nimepata. Sudi, hivi unajiendekeza ujue unakuwa hivyo.
Kujiendekeza kitu gani bwana, twende bwana? Yaani mimi naanza kuvaa vizuri kwa mwenyekiti demu, mtu ana videvu kama mpumbavu. Saizi bwana.
Karibuni, karibuni sasa.
Sasa
Habari yako mwenyekiti?
Salama, karibuni.
Mwenyekiti, sisi tumekuja hapa bwana, tuna tatizo. Na hili tatizo si lingine. Kijijini kwetu kuna ugeni. Lakini huu ugeni mimi nautilia mashaka kabisa. Tena una imani za nguvu za kishirikina. Sasa kama siku tatu nyuma hivi nilikuwa nimeenda kisimani mimi na Aisha. Akatotokea yule bibi amejichora usoni, yani ni mtu ambaye anatisha kiukweli. Nikaja nikamwambia huyu mdogo wangu. Akanikatalia, akaona kama mimi nimezua, akaona kama akatoa paka akili. Lakini kwa bahati leo kwa mdomo wake amekuja ameniambia amemuona kwa macho yake huko njiani. Na mimi kwa utu uzima wangu niliokuwa nao nikajiongeza, nikamwambia twende kwa mwenyekiti kwa sababu ni serikali ile inaweza ikatusaidia, sio sisi kuchukua maamuzi. Na ndio maana tumekuja, tunahitaji msaada katika hili mwenyekiti.
Hicho kitu umekiona katika mazingira gani?
bwana, mazingira aliyokuwa nayo sio mazuri. Kwa sababu nilivyomuona nikasema huyu labda mshangiliaji mpira wa Brazil, kajichora chora humu, utasema labda wale wa Makonde wale wakula na kuokoa kwa ovyo wale wasanii wa muziki. Umeona? Nikasema labda akaja kuomba maji kisimani. Lakini nilivyomuona mazingira sio mazuri. Ikanibidi nipige nyuma pa reverse kama gari mpya imetiwa mafuta mengi. Mwisho wa siku nikamfuata dada nikamwambia bwana, sio kitu kizuri. Ndo akaniambia twende kwa mwenyekiti tukajaribu kumueleza, ndo tumefika.
Sawa sawa kabisa. Kwanza nashukuru sana kwa hizi taarifa mimi kunifikishia.
Ndio
Na kumbuka mimi kabla sijaingia kwenye mwenyekiti, kauli mbiu yangu niliwaambia wana, kauli mbiu yangu inasema ufugaji na ukulima usonge mbele, uchawi tupa kule.
kabisa
Mimi niko tayari kulisimamia ili swala. Mimi kama mwenyekiti nitajua hatima yake. Huyu ni nani anataka kutuharibia kijiji chetu hiki, kutuletea mambo ya ushirikina na uchawi. Kijiji chochote kikiwa na uchawi na ushirikina kitakuwa hakina maendeleo. Na ndio maana mimi nimegombania na nimepata mwenyekiti mpaka sasa hivi anataka kuniharibia mimi mazingira yangu.
sana.
Kwanza nashukuru kwa kunifikishia hizi taarifa. Mimi ni kama serikali. Kwa hiyo nashukuru kwa kunifikishia hizi taarifa. Mimi lazima nizifanyie kazi nikiwa kama mwenyekiti.
Basi mimi mwenyekiti niseme asante na tunashukuru katika hilo. Na tuna imani hili jambo utalifanyia kazi na kulimaliza kabisa. Basi asante.
Karibuni sana.
Haya, asante.
Asanteni sana. Haya, karibuni.
Asante mwenyekiti. Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru kukuta hapa kwa sababu nimepita ofisini kwako kule sijakukuta. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja utakuwa upo nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujio wangu bwana nadhani ni huu. Ujio wangu kwako Mheshimiwa Mwenyekiti kwa masuala yanayoendelea hapa kijijini kwetu. Huenda ukawa unayajua ama usiyajue. Kuhusu huu ugeni ulioingia Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukweli unaonekana huu ugeni ulioingia Mheshimiwa Mwenyekiti, si mzuri kwa sababu nyinyi kwanza watu wa serikali hamuamini ushirikina, hamuamini uchawi, lakini kwa ule mzee ni mchawi kwa sababu nimejionea kwa macho yangu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kila kukicha ni matatizo. Je, mwenyekiti unatusaidiaje wananchi wako juu ya hili?
Hizi taarifa wewe sio mtu wa kwanza kunifikishia. Wanakijiji wengi wanakuja kunilalamikia hili swala kama hapa kijijini kwetu sasa hivi kumechafuka. Kuna uchawi unaendelea. Umeelewa? Mimi nikiwa kama mwenyekiti, hili swala nimelipokea na lazima nilifikishe ngazi za juu, alafu nilifanyie kazi.
Nakuelewa.
Umeelewa?
Nakuelewa mwenyekiti.
Nadhani kauli mbiu yangu mimi kabla sijakuwa mwenyekiti nilizungumza hivi, uchawi tupa kule. Sasa huyu mtu anataka kutuletea uchawi hapa kwenye kijiji chetu, anataka kutuharibia maendeleo yetu.
Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa sababu nakujua vizuri mwenyekiti, unaongea sana na maneno mengi, lakini vitendo ni vichache. Mwenyekiti, kwa hili tunakuomba ulifanyie kazi.
Sawa, hilo sio tatizo. Mimi kama mwenyekiti lazima nilifanyie kazi. Maana nilikuwa naona mzamzaa tu, kaja mtu wa kwanza, nikaona mzamzaa, mtu wa pili mzamzaa, sasa wewe mtu wa 12, watu wanakuja nifikia sasa hivi. Ina maana tatizo hapa lipo kijijini kwetu. Ina maana huyu mtu anataka kutuharibia sisi maendeleo yetu hapa kijijini. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti lazima nilifanyie kazi.
Nashukuru kwa hilo. Ila Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie kitu kimoja. Endapo usipolifanyia kazi safari hii, mimi natembea na panga. Hapa natembea hapa. Yule mzee mimi wallahi.
Usichukue sheria mkononi. Wewe midamu ni swala umenifikisha kwa mwenyekiti, mimi niachie, mimi nitalifanyia kazi. Nashukuru kwa kunifikishia hizi taarifa.
Nashukuru kwa hilo.
Eh bwana, karibu bwana.
Lifanyie kazi bwana.
Karibu sana.
Nakuomba lifanyie kazi.
Karibu sana. Vipi mifugo yako inaendelea vizuri?
Nashukuru. Amani.
Inaendelea vizuri?
Nashukuru mwenyekiti.
Bana, asante bana.
Baadaye.
Haya haya.
Hili janga kubwa, kwa sababu enzi za zamani watu walikuwa wanacheza uchawi, wanafanya uchawi kwa sababu ya faida.
Ndio.
Yule bibi sio mtu mzuri, kwa sababu hata ukiangalia sura yake sio nzuri, kama makunyanzi, mtu ambaye kapiga ngumi usoni, imekuja kumfika hapa, imekuwa mbovu. Bibi mchawi, kwa sababu zamani watu walikuwa wanatumia uchawi kwa faida. Mtu anaruka kwenda kupata upepo juu, yeye anatumia uchawi sasa kufanya nini? Mimi sipendi ujue.
Unajua nini Sudibeka? Haya matatizo yanazidi kushamili hapa. Na siku tatu nilienda kwa Mheshimiwa Mwenyekiti kueleza hili swala. Sijajua kama mwenyekiti amelifanyia kazi ama la hajalifanyia kazi. Na laiti angelifanyia kazi mwenyekiti, haya matatizo yasingeendelea.
Asa ulichokosea kitu kimoja, serikali waga iamini uchawi. Kwa hiyo cha msingi sisi ilibidi tuchukue jukumu mkononi. Yule bibi tumtie mbonge wa mshoka. Tukishamtia mbonge wa mshoka, mwenyekiti ndo anakuwa mtu wa pili kuambiwa.
Huko unapoelekea sipo, kwa sababu unachukua sheria mkononi. Sawa? Cha kufanya twende nyumbani kwa mwanae anapokaa pale. Kwa yule mwanae kile kifupi fupi kale kiomoro kale.
Ai, yule ana vipi?
Ehe. Yule kwanza tukifika pale tunamchezesha. Si umeelewa? Akizingua tu tunamkanda, maana tukimkanda yule mama mtu ataondoka.
Au kabla ya kwenda kumkanda, twende na mafuta taa. Tunamwaga nyumba nzima, tunachoma nyumba nzima ile. Au tuanze kuwaletea zesheni. Wakianza kuletea zesheni sie, tunaanza kuwapa lau za filibikili, lau za filifataki.
Limekwisha hiyo.
Basi twende, kwa sababu vitu vingi vilivyochelewa.
Limekwisha hiyo.
Hodi. Hodi. Hodi wenyewe.
Ah, mheshimiwa. Karibu bwana.
Asante. Habari ya saizi?
Kila kitu kiko sawa.
Salama kabisa. Nimekuja kwenye nyumba hii Nikiwa mimi kama mwenyekiti wa kijiji hiki, tatizo lililokuwa kwenye kijiji chetu ni tatizo kubwa, na hilo tatizo linatokana na wewe. Kwenye nyumba hii umekuja ugeni, huo ugeni mimi sina taarifa nayo.
Sasa mheshimiwa, kwa hiyo kila mgeni anayekuja hapa nyumbani kwangu nikupigie simu. Nimewaleta wageni zangu nikupigie simu. Haya, kama nimemleta mpenzi wangu, kwa nikupigie simu mheshimiwa, kuna mgeni nimemleta, maana yake nini sasa? Ah, mheshimiwa bwana.
Huo ugeni umekuja katika mazingira ya kichawi. Nadhani unakumbuka kabla mimi sijakuwa mwenyekiti, nilikaa na kikao na wanavijiji, nikawaambia nikija kuwa mwenyekiti, kauli mbiu yangu ufugaji na ukulima usonge mbele, uchawi tunatupa kule. Unatuletea uchawi kwenye kijiji chetu, unapokea wachawi kwenye nyumba yako. Sasa mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji hiki nasema mgeni uliyompokea mimi sina taarifa naye, na kuanzia kesho tu sihitaji nimuone kwenye hichi kijiji.
Mheshimiwa, umeamua kuja kunizalilisha?
La, hili tatizo kama unataka lifike mbele ndio utajua kama mimi mwenyekiti au ni nani. Mimi naondoka. Mganga, kijiji changu kimechafuka. Napata lawama sana kwa wana kijiji. Wananilalamikia, wananiambia hapa kijijini sasa kumechafuka, kuna uchawi, kuna mtu yupo katika mazingira sio, anataka kuharibu mazingira ya kijiji. Na kauli mbiu yangu mimi kabla sijagombea mwenyekiti nikasema uchawi tupa kule, ukulima na ufugaji usonge mbele. Sasa kuna mtu anaonekana katika mazingira ya kishirikina. Niliona ni dharau, kaja mtu wa kwanza, wa pili nikadharau, lakini sasa watu wanakuja wanamiminika, wanakuja kunifikishia taarifa mimi kama mwenyekiti wa kijiji. Nikasema hili swala sasa sio la kulidharau. Lazima niende kwa mganga akaliangalie kuna tatizo gani. Huyu mtu anataka kutuharibia maendeleo yetu ya kijiji chetu hapa kwenye kijiji chetu. Nimekuja mganga, ili swala uliangalie kuna tatizo gani.
Kwanza mwenyekiti, umefanya jambo jema sana, kwa sababu hili jambo sio jambo la kawaida, ni jambo kubwa sana, na ukiliangalia katika macho ya kawaida unaweza kusema ni kitu cha kawaida, lakini mwenyekiti, hili sio jambo la kawaida. Na niseme tu kwa leo siwezi kukusaidia, lakini kesho asubuhi sana jitahidi uje. Ukishakuja tutaliangalia hili jambo kwa kina, tutajua mwanzo wake na mwisho wake.
Mimi nasema bwana mganga, mimi nashukuru. Mimi kesho asubuhi tu niko hapa. Tujue, maana wananchi wangu wanalalamika. Wananchi ndio wamenichagua mimi mpaka leo hii naitwa mimi mwenyekiti Nyepingu kwa sababu wananchi. Kwa hiyo wananchi wanapolalamika, mimi kama mwenyekiti lazima nilifanyie kazi. Mimi nashukuru sana. Mimi kesho asubuhi nitakuwepo hapa.
Fika hapa, tunaliangalia kwa kina, tunalimaliza.
Bana, nashukuru basi.
Haina shida.
Haya, nakwenda bwana.
Haina shida.
Haya, kazi njema bwana.
Mama samahani. Mheshimiwa mwenyekiti alikuja hapa. Kuja hapa kuna vitu tulikuwa tunazungumza akaniambia. Sasa hivi vitu kidogo mimi vimenichanganya.
Kitu gani?
Aliniambia kuhusu mambo ya mgeni hapa nyumbani kwangu, mgeni gani ambaye nimemkaribisha. Na nikiangalia mgeni ambaye nimemkaribisha ni wewe mama ambaye umekuja kunitembelea. Anasema kwamba kijiji sasa hivi kimeharibika, kimeingia katika vitu vya imani ya kishirikina, mambo ya uchawi.
Wewe mtoto. Kwa sasa kama mgeni yuko nyumbani kwako, kwa hiyo mimi ndo mchawi, maana wewe ndo mgeni, mimi ndo mchawi.
Si mambo ya uchawi, watu wanalogwa logwa, kuna vitu vinaendelea vya imani za kishirikina.
Kwa hiyo mimi ndo nawaloga. Wewe mtoto usiseme nikiangalia, sema kwamba wewe mama ndio unaambia ndo mchawi, useme nikiangalia. Kwa sababu wewe mwenyewe unaniambia kwamba hapa nyumbani si mambo ya uchawi si anambia. Wewe niambie kama umeniona mimi mchawi. Sasa nikuulize swali. Paka nimekulea, paka umekua pamoja na watoto wako, nilimuua nani? Ulisikia nimeua mtu?
Hapana.
Sasa unaniambiaje swala la uchawi mimi? Kwa sababu uchawi utasikia kwamba mamako alimuua fulani, alimuua mtoto wako, alimuua. Mimi ulisikia nimemuua nani? Wewe una lako jambo wewe. Tena usinizoee. Mambo ya uchawi vipi? Mimi mchawi? Niambie kama mimi mchawi.
Akufukuzae, hey, akufukuzae kwambia ondoka nyumbani kwake. Wewe unanifukuza kwako. Mnasikiza mambo ya wanawake haya. Sasa kwa taarifa yako mimi naondoka. Na ole wako nikiondoka. Usikanyage mguu wako kwangu mimi. Tusijuane, mimi naondoka. Wewe umekubaliana na mwenyekiti wako mimi mchawi. Sawa, mimi naondoka.
Karibu sana.
Asante sana bwana mganga.
Kama tulivyozungumza ulipokuja nyumbani, nikakwambia kesho mapema ufike, na kweli umefika. Kwa hiyo hamna shida yoyote. Hili ni jumba la konokono, na humu ndani anaishi konokono ambaye anatembea naye ile jumba lake kila siku. Lakini kilichomuua konokono humu ndani hatukijui sisi sote, lakini kupitia hili jumba la konokono tutajua kipi ambacho kinasumbua kijijini kwako. Kwa hiyo hakuna shida. Uganga siolele mama uganga, uganga siolele mama uganga. Uganga siolele mama uganga, uganga siolele mama uganga. Kupitia hichi tutaona kila kitu kinachosumbua kijijini kwako, kila aina ya kitu kitakachosumbua kijijini kwako au kinachosumbua tutakiona kupitia hapa. Nagamba mgosi wa hondo hondo aja kimhamile kigubi kigwa akikuguligwa. Huyu mgosi keza anambuli ana matatizo asumbuigwa mwe kijiji chake na kitu ambacho akimanyize, lakini kombokela hichi ni kitozi ile ano na aone kila kitu kikusumbua mwe kijiji chake. Kwa hiyo nalonga wagosi wavele wangulu wafipa wahehe wose mkusanyike hamwenga mwike nguvu mgosi huyo akione hicho kikusumbua he kijiji chake. Mwitango niwo kutangiza na unetangigwa lazima utike. Mwito ndo unaoitwa na ukitwa lazima uitike. Tunamuita huyu mama hapa, utamuona na lazima aitike, hawezi kukataa.
Asante sana mganga. Nashukuru sana kwa kumuona mtu ambaye anataka kukiharibu kijiji changu. Hichi kijiji nilishakaa na kikao na wananchi wangu kama ukulima na ufugaji usongo mbele, uchawi tutupe kule. Huyu mama anataka kutuletea uchawi kwenye hichi kijiji. Mimi nikiwa kama mwenyekiti nashukuru sana. Mimi nitadili naye. Asante sana.
Na anachokifanya mimi nimekiona, lakini haya majukumu na kuachia wewe. Kazi yangu mimi kutazama, ila mtendaji ni wewe. Unajua ni nini utakachoenda kukifanya. Kwa hiyo umemuona, nenda kadili naye,
Mimi nashukuru sana, na lengo kubwa kuja hapa nijue ni nani anataka kusumbua hichi kijiji kutupitia uchawi, kwa sababu hayo mazingira hivi sisi tulikuwa shaachana naye kabisa. Sasa hivi sisi tuko kwenye maadili ya kilimo na mifugo. Huyu mtu anataka kuletea uchawi kwenye hichi kijiji, mimi nitadili naye. Nashukuru sana mganga.
haina shida.
Asante sana mganga.
Uganga siolele mama uganga, uganga siolele mama uganga. Uganga siolele mama uganga, uganga.
Haya, mwambie mama yako wapi? Mama yako yuko wapi? Unatoa macho kama mjusi ambaye kakosa nani ukuta wa kudandia. Nyanyuka. Nyanyuka tuambie mama yako yuko wapi, tunataka tumkande. Mama yako mwanga, mama mchawi, anadandia ndege, anaendesha ndege. Mama yako piloti. Unaendesha ndege ambayo haina hata mafuta.
Naomba ututolee mamako. Yaani tutolee mamako. Mamako ni mchawi. Ujue Unamchelewesha ujue.
Ngoja huyo atatuambia tu. Mlete mama yako. Tunataka tumnyooshe, tumuonyeshe dunia ikoje. Kwa nini mnaendekeza uchawi nyinyi? Una faida gani?
Tusalimiane basi.
Salamu ya nini?
Wewe nani kusalimia wewe? Una faida gani kwenye salamu huyu? Mlete mamako bwana wewe.
Muwe wastaarabu ndugu zangu. Hapa mlipokuja ni makazi ya mtu. Muungwana akija anamsalimia mwenzie, maisha yanaendelea.
Unaungwana gani? Kwa sio wanyama.
Kwa nyinyi mna ushahidi mimi mama yangu mchawi.
Mamako wewe kweli mchawi. Kwa sababu hata ukimwangalia tu ile sura utasema sokwe ambaye kaikosa miti, kakosa huko, kafukuzwa kwenye zoo, kavamia kwenye nyumba ya dada zoo. Mamako mwanga.
Kama mimi mama yangu mchawi, si mwende mkampeleke katika ngazi za sheria?
Yana tutezesheni ujue. Sulubeka unamchelewesha, afu ujue unakwambia unamchelewesha.
Sio kumchelewesha. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mama yako siku yote akija hapa, mwambie kuna viumbe vya ajabu vilikuja, vinataka kuchoma moto nyumba yako. Sasa nasemaje? Na wewe mwenyewe tutakuchanganya vile vile. Tutakuchanganya mapema tu.
Sikilizeni niwaambie. Nyinyi hamtafuti vita na mama yangu, ila mnatafuta vita na mimi.
Ha.
Alafu nyinyi mimi nawaweza.
Na una bahati, yani ungekuwa sio mwanga wewe. Yaani mngekuwa sio wanga nyinyi, wewe ningekumaliza wewe. Ningekukata. Ogopi.
Mtoto wa kiume ongei sana bro.
Umuoneshe nini huyu?
Usimwache mwache.
Unaweza? Unaweza?
Anaweza kitu gani bwana wewe? Ondoka. Mwambie mama yako tunakuja kumkanda, tumuonyeshe viungo vinakaje kaje. Mnaendesha ndege za usiku, ndege unaipaka unga tu.
Hapo kijana mdogo na kwa mchawi mchawi mwanangu, jiangalie wewe.
Mwana sayansi.
Hapo usiniangalie hivyo, usinifungulie macho mimi wewe. Nitakuzingua mwanangu. Wewe.
Tena kaelewa, kaelewa.
Ah. Habari mwenyekiti.
Safi safi.
Kwema.
Wewe baba.
Ah, mwenyekiti, tayari tushatoka kuharibu huko. Sawa? Tayari tushamletea mtu zeshen. Si umeelewa mwenyekiti? Kwa yule mama yule. Yule mama tayari tushamzingua sisi. Tulitaka kumteka mtu juu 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 mwenyekiti. Si umeelewa mwenyekiti? Hapo swala letu mwenyekiti umelikalia kimya.
Sikilizeni nikwambieni. Hizi taarifa mimi sishanisikia. Si mara moja, si mara mbili, wala si mara tatu, wala si mara nne. Umeelewa? Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji hichi lazima nifanye utafiti, na utafiti ambao niliofanya nimepata uhakika kama kweli yule mtu ana itikadi za kichawi. Sasa cha kufanya mimi nahitaji niitishe kikao cha wana vijiji ili wajue kitu gani mimi nahitaji kufanya kwenye hichi kijiji, aliyakuwa mimi kama nikiwa kama mwenyekiti wa hichi kijiji. Nakumbuka kauli mbiu yangu kabla sijapewa mwenyekiti wa hichi kijiji, nilishasema kauli mbiu yangu, ukulima na mifugo isonge mbele, uchawi tupa kule. Haiwezekani leo hii anakuja mtu anatutaka kuturudisha zama zile tulipotoka nyuma.
Sawa mwenyekiti. Lakini kwamba ili swala ni la muda mrefu. Sawa, wananchi wako wanazidi kuumia, wananchi wako wanazidi kuteseka, eh? Mpaka sasa serikali mnaichukuliaje? Eh? Ama mnavyoona tunavyonyanyasika, watu wanazidi. Unajua sasa tunapoelekea mwenyekiti, utaokota vifo. Mili ya watu utaikuta barabarani inazagaa ndani ya kijiji hapa. Si umeelewa mwenyekiti? Hivyo sasa mwenyekiti, tunaomba ulifanyie kazi. Ma kila kukicha, kila kukicha mwenyekiti, oh nitakaa na viongozi wangu, oh si nitakaa na nani, si na nani, si nitakaa na wanakijiji ili nizungumze, vikao tuvioni. Mwenyekiti, tutamharibia mtu. Sisi tutamteka. Sio unanielewa sijui. Unajua mwenyekiti, sisi tutafanya yaani utatuchukia ndani ya kijiji hiki mwenyekiti.
Msitumie sheria mkononi, niachieni mimi. Nahitaji kuitisha kikao cha wana vijiji.
Sasa mwenyekiti, unasema sheria tusiichukue mkononi, tuichukulie tumboni. Kwa sababu mwisho wa siku kama kuna vitu unavitafuta, serikali hamuamini uchawi, ila siku mpaka akutokee ndo utaamini. Naomba yule bibi akutokee, afanye hivi, arukeruke, ndo utajua uchawi ukoje.
Niachieni mimi, nahitaji kuitisha kikao cha wana vijiji ili tujue tunafanyaje juu ya hili sakata hapa kijijini.
Sawa mwenyekiti. Sawa, tumekuelewa. Naomba ulifanyie kazi. Hivyo ulikuwa unaelekea nyumbani ama unaelekea ofisini?
Mimi naelekea ofisini.
Sawa. Tutakutana mheshimiwa.
Katibu, nimekuja ikiwa kama mimi mwenyekiti wako kwenye hichi kijiji. Nimekuja hapa tatizo ambalo lilotokea kwenye hichi kijiji.
Tatizo lililotokea kwenye hichi kijiji, tumevamiwa na uchawi. Na mimi kama mwenyekiti wa hichi kijiji nimeenda kwa mtaalamu na nimeona na mtu anatuvamia kwenye hichi kijiji na uchawi, nimemuona kwa mboni na zangu. Sasa nikiwa mimi kama mwenyekiti wa hichi kijiji siwezi nikaamua kitu, lazima nimwite katibu wangu tukae tudiscuss tunafanya nini juu wa hili swala. Nimekuita katibu, tufanyeje?
Kwanza nashukuru sana ndugu mwenyekiti kwa kuniita katibu wako, kwa sababu kitu kinachotokea kijijini hapa lazima uanze kukijua wewe mwenyewe ngazi ya juu, alafu nikijua mimi katibu wako, kwa sababu kama wewe mtu umemshuhudia kwa macho yako kumuona kwa mtaalamu, itakuwaje huyo mtu ni mgeni anakuja kuhamia tu hichi kijiji hapa, yeye anakuja na uchawi? La, mimi nataka mambo haya mawili, afukuzwe au la tukatoa uchawi kwenye nyumba yake, kwa sababu ni mtu ambaye anakuja kuingilia kwenye himaya yetu. Yeye ni mgeni tu kwenye kijiji hichi, hajakaribishwa na mtu aina yoyote, anahamia tu anakuja na uchawi wake. Ndugu mwenyekiti, kitu hicho mimi sikitaki kabisa wala kukiona.
Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako, na ndio maana unajua watu wa serikali, serikali inaanzia chini alafu inamalizia juu, na ndio maana mimi kama mwenyekiti wa hichi kijiji nimetokea tatizo, lazima nimwite katibu wangu tushauriane, alafu baadaye ndio tuende kwenye ngazi za juu. Mimi kwanza nashukuru sana kwa ushauri wako. Ushauri wako nimeupokea na nitazidi kuufanyia kazi. Kwa sababu gani? Kauli mbiu yangu kabla sijagombea cheo cha uchi cha uwenyekiti, niliwaambia wana kijiji, ufugaji na ukulima usonge mbele, uchawi tutupe kule. Leo haiwezekani mtu atoke huko afu aje hapa aje kutuletea tena uchawi, aturudishe tulipotoka, kitu ambacho hakiwezekani. Je, wana kijiji watanielewa vipi mimi aliyakuwa kama mwenyekiti ambao nimepata dhamana ya wana vijiji wamenichagua mimi kama mwenyekiti? Kwa hiyo nashukuru sana bwana katibu kwa ushauri wako unanipa mimi, nimeubeba ushauri wako nikiwa kama mimi mwenyekiti wa hichi kijiji, nitaufanyia kazi.
Nashukuru sana ndugu mwenyekiti, ushauri wako ni mzuri, kwanza kwa kunitafuta.
Asante sana. Sawa sawa, sisi ni watu wa serikali. Watu wa serikali, ikitokea tatizo kwanza tuchukue jukumu.
Nashukuru sana.
Mimi ni mwenyekiti, lazima muite katibu wako, mkae mdiscuss, mshauriane, mpeane mawazo, hapa mfanye hivi, mfanye hivi. Ndio unatakiwa watu wa serikali lazima mshauriane.
So dakta kabisa, umefanya vizuri sana.
Mimi nashukuru.
Hata mimi nashukuru pia.
Bwana okay.
Ndugu wanakijiji cha Mwasonga, habari ya kutu. Nzuri. Nadhani tumehudhuria kwenye kikao, nimefurahi sana na kikao hichi. Dhumuni langu kuja kwenye kikao hichi kubwa lililokuwepo, mji wetu umetawala mambo tofauti tofauti sana. Kwa hiyo madhumuni ya kuwaita hapa, mimi sina mengi sana ya kusema. Nadhani kiongozi wangu mwenyekiti atakuwa anaongea yote yalikuwa katika kijiji hichi. Kwa hiyo naomba nimkaribishe ndugu mwenyekiti. Mwenyekiti, karibu sana.
Wananchi salama?
Salama.
Ndugu wananchi wa kijiji hichi cha Mwasonga, lengo na madhumuni ya kikao hichi, nadhani mnajua kama kijiji chetu kuna tatizo limeingia ndani ya kijiji chetu cha Mwasonga, na hakuna tatizo zaidi ya tatizo la ushirikina. Kwa hiyo lengo la kikao hichi, madhumuni tudiskasi, tujadili, wananchi tujue tunafanya nini juu ya huu ushirikina kwenye kijiji chetu. Na kijiji chetu cha Mwasonga haya mambo hayapo kabisa kwa sasa hivi. Yalikuwa kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi hakuna kabisa. Kwa hiyo na lengo kubwa na madhumuni kuhusu swala la uchawi, mimi nimeona tuchangishane wananchi, kwa kila mwananchi shilingi 5,000, tumwite mtaalamu aangalie, afanye kazi, ajue ili tatizo ni nani anataka kutuharibia kijiji chetu hichi cha Mwasonga kuhusu swala la uchawi.
Sasa mwenyekiti, hizo 5,000 kwani unataka umnunulie mganga gari au? Kwa sababu kusema 5,000 yule itakuwa kubwa sana.
Sababu hata mbuzi mganga hawezi kumtumia mbuzi mzima, anachukua damu tu. Ile nyama yote tunaweza tukasiwa na kijiji. Kama tumecheza ndondo tumeshinda, ile ndo kombe tunaanza kula. Sasa unanichanganya unaniambia 5,000 5,000 5,000 kubwa sana jamani.
Mwenyekiti, mimi hapo labda niulize swali moja. Unasema kwamba kwa kila mwananchi wako utapitia 5,000 5,000. Sasa katika nyumba kama wanakaa wananchi 6 au zaidi ya 6, unapitia 5,000 hiyo hiyo au kuna ya zaidi?
Hapana, kwa kila nyumba tutapitia kuchukua shilingi 5,000.
5,000 hiyo hiyo.
5,000 tu.
Sawa. Alafu kingine pia, mwenyekiti, wewe unajua kabisa uchumi wa Mwasonga jinsi ulivyo. Kwanza mvua hazinyeshi, jua linawaka sana, tunalima hakuna tunachokipata. Sasa leo unapoweka kima cha shilingi 5,000, unajua 5,000 ni kubwa sana. Mtu ana uwezo wa kupata shilingi 2,000 labda na ndugu yake au na familia yake kula tu. Sasa unapomwambia kwamba atoe shilingi 5,000 achangie kuhusu swala la mganga, huoni kama ni unamtia shida mwananchi wako?
Sawa sawa kabisa. Ndio maana lengo kubwa la kuitisha kikao tujadiliane. Mimi nasemaje, kwa kila nyumba nitakuja kuchukua shilingi 3,000. Mama uko ulikuwa unasemaje?
Ndugu mwenyekiti, hali hapa kijijini unatujua sisi wana kijiji chako. Umeelewa? Nimesikia hilo swala la kusema shilingi 5,000. Wakati tu mimi na uwezo wa kupata ile buku ya kunywa ile chubuku. Sasa hiyo 5,000 ninaipataje ili niweze kutoa? Kingine mwenyekiti, umesema huyo mtaalamu huyo, si ndio? Huyo mtaalamu naye si ni mganga na yeye. Anakujaje kumtoa huyu mchawi? Wewe unajuaje huyu mchawi kama na yeye kajizindika, mwenyekiti, akashindwa kumtoa? Mwenyekiti, hayo ndo maswali yangu hayo.
Na wewe hapo ulikuwa unasemaje?
Samahani mheshimiwa mwenyekiti. Mimi nadhani hili tukio lililotokea hapa sidhani sijui kama umeliona ama la. Mheshimiwa mwenyekiti, huyu mama alokaa hapa, huyu mama ndio mchawi. Huyu mama ndio mtumiwa mkubwa katika hili swala. Hivyo mwenyekiti, unatuwekaje sisi wananchi wako pamoja na huyu mchawi? Hivyo umefikiria nini mheshimiwa mwenyekiti? Huyu ndo mtumiwa wa kwanza namba moja mheshimiwa mwenyekiti. Si umenyelewa si mwenyekiti? Mwenyekiti, nitaondoka na shingo ya mtu ujue.
Alafu mwenyekiti, hii gharama unaosema ambayo tuitoe kwa ajili ya kuleta mganga, sisi mbona tulikuwa na uwezo wa kumkamata yule mama na kumtia pila tu hapa wake? Kwa sababu alikuwepo.
Hapana ndugu zangu wananchi, tusichukue sheria mkononi. Sawa. Wananchi salama jamani?
Salama.
Siku tulikuwa tunasubiria kwa hamu ndio leo sasa, na sina la kuongea sana. Ngoja nimkaribishe mganga wetu, mtaalamu wetu aongee mawili matatu. Bwana mganga, karibu.
Asante sana. Wanakijiji oye!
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 Mimi naitwa mganga wa Manyuka, mganga wa fasta fasta. Sina shombovu mimi, nina kasi kama 4G. Yaani mimi nikishapiga songi langu tu wote tunaenda eneo la tukio. Au mnasemaje?
Sawa.
Uganga, uganga una masharti uganga. Uganga, uganga una masharti uganga. Twende, twende hapo. Kampiga chabo kiwengo. Kampiga chabo kiwengo. Twende, twende hapo. Kampiga chabo kiwengo. Chabo kiwengo. Twende, twende hapo. Kampiga chabo kiwengo. Twende, twende hapo. Kampiga chabo kiwengo. Kampiga chabo kiwengo. Mwitango Kiza. Kama upo chini ya kaburi, upo kwenye miti, upo kwenye majani, sisi tunakufukua. Hatuna mchezo kabisa. Twende, twende hapo.
Kampiga chabo kibwengo. Kampiga chabo kibwengo.
Twende hapo.
Kampiga chabo kibwengo.
Yelo kisa. Kama kuna mtu wote akusumbua, uchawi leo ndio mwisho wake. Wameteseka sana wana kijiji hichi cha Mwasonga. Tumekuja kutoa kila kitu na leo tutamkomesha. Wana kijiji oye!
Oye!
Ngoja tutazame kwenye kisima hapa kuna nini. Tutajua tu. Kaionaje?
Kaichungulia.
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 Ni mtoto mdogo sana. Kuna siku aliwachezea watu walikuwa wanachota maji kisimani hapa.
Kweli baba, kweli kweli kweli.
Au unaongea uongo?
Kweli. Uko live kweli.
Kuna siku kuna watu waliteseka sana kisimani kwa ajili ya huyo bibi.
Sema mtaalamu, sema mtaalamu.
Mimi nilimuona akifanya mambo yake, lakini leo ndio mwisho wake.
Wewe
Kwenye kisima hichi na hii maya hajaweka kitu chochote. Ila na wasiwasi kwake ndio kuna kila kitu.
Hakuna Ndio.
Unanielewa? Kwake ndio kuna kila kitu. Leo naenda kumuumbua huyu.
Ndio.
Mimi ndio wa mwanaume wa wanaume.
Safi baba, safi.
Nilioshindikana.
Safi.
Sishindwi na mtoto mdogo kama yule.
Sawa baba.
Yeye mkubwa wa umri, ila mimi mkubwa wa mambo. Nikifunika afunui, na akifunika mimi nafunua.
Sawa, sawa.
Tupo tunaelewana?
Safi baba, ongea baba, safi.
Alikuwa anafanya matatizo makubwa sana.
Nakukubali sana baba.
Lakini tukifika pale kwake tutaenda kukitoa kile kitu ambacho alikuwa anakiingia. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Tunaenda 20.
Tunaenda.
Tunaenda 20.
Tunaenda.
Mwendo wetu mwendo, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo mwendo.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Mwendo mwendo.
We mwendo wetu mdogo mdogo.
Mwendo mwendo.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Mwendo mwendo.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Mwendo mwendo.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Mwendo.
Chawi sio kazi, tafuta kazi ya kufanya.
Toa toa toa.
Toa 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 toa.
Kule.
Toa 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 toa.
Na wachawi.
Toa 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 toa.
Na mapembe.
Toa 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 toa.
Tulieni. Hapa ndio palipoungua shoka ukabaki mpini. Hapa mnapopaona ndio palipoungua shoka ukabaki mpini. Na tulisema tukishafika hapa tutamaliza kila kitu.
Ndio.
Tawile.
Tunaelewana?
Tawile.
Tunaelewana?
Tawile.
Hakuna mchawi wowote atakayesumbua.
Sema baba, sema baba.
Mimi ndio mwanaume wa wanaume. Ninaposimama mimi hakuna mtu wowote anaweza kusimama mbele yangu.
Nakukubali sana baba.
Tumeshachoka kusumbuliwa. Hatuwezi kuteswa na mtoto wa kike. Hata kama awe ni bibi ni nani, sisi tunatoa kila kitu.
Ndio.
Tawile baba.
Tunatoa kila kitu.
Baba.
Tumeteseka sana.
Sema baba, sema.
Tawile.
Sana.
Tumeteseka sana.
Sana.
Mchawi wowote kwangu mimi ni mwanamke, hata kama akiwa wa kiume.
Ndio. Toa baba, toa baba.
Kauli yangu akifunika mimi nafunua, ila nikifunika afunui maisha yake yote.
Kabisa.
Sema baba. Nakukubali.
Wewe kaionaje?
Kaichungulia.
Kaionaje?
Kaichungulia.
Kaionaje?
Kaichungulia.
Kaionaje?
Kaichungulia.
Twende, twende hapo.
Kampiga chabo kibwengo. Kampiga chabo kibwengo.
Twende, twende hapo.
Kampiga chabo kibwengo.
Weka mpiga chabo kibwengo.
Umefika. Mtoto mdogo sana wewe. Bibi kwenu nyinyi, kwangu mimi ni mtoto mdogo.
Ah!
Baada ya kufanya mambo ya maana unafanya uchawi, una akili. Hili mnaoliona hapa ni jiko.
Ndio.
Haliwashii moto.
Toba.
Haliwashii moto hili jiko, kuna kitu kakiweka.
Hey, Arabi.
Saka furu.
Jamani, mbaya huyu.
Mambo yote riziki zenu hampati. Pesa zenu ndogo ndogo zote zinaingia hapa.
Ndio maana kusala chibuku.
Huko alikotoka alifukuzwa kwa sababu ya tabia hizi.
Jamani.
Lakini matatizo hayakimbiliwi.
Sasa naanza kuelewa mganga.
Unavyojua mtu akipika majivu yanabaki. Sasa huyu baadaye kubakiza majivu kabakiza pembe. Tunakwenda kumuumbua. Hamna kuku yoyote mtaani hapo. Achaneni naye.
Bwana atakuja kufa tupate kesi.
Haki ya Mungu.
Mbona kama
wewe huyu nimemtoa mbali mimi.
Umemtoa mbali, unaona mtu kashaanza kifafa huyu.
Huyu nimemtoa kutoka Bagamoyo.
Unaona baba?
Mwacheni afanye kazi yake.
Katibu. Naomba fimbo.
Peleka fimbo.
Katibu zako hizo. Ah, nenda.
Naomba fimbo.
Muoga kama nini atupate la chakuku kwa ajili ya uoga upenda huko.
Lete na hiyo.
Mpe fanya tupate hela.
Kama kuna ndoo ya maji karibu ilete. Mfanye mpango mlete ndoo ya maji karibu. Naomba ndoo yenye maji.
Maji si hapo, mwenyekiti vipi?
Yapo kidogo humo yapo kidogo.
Ah, maji yako mengine.
Sogea kuanzia ni mwana mganga huyo.
Sasa mimi mwenyekiti.
Unaogopa kama katibu, mbona katibu amejangamaa?
Nakuita mara 7. Najua umefungwa vifungo 7. Bibi ni mtu mbaya sana. Wanawake walikuwa wanashindwa kupata mimba mtaani kwa sababu yake.
Ndio.
Hapo anacheka.
Njoo! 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 Njoo!
Kumbe vitu vimo hatuaminiki walezi kama vitu. Mwenyekiti, wale una kazi unajua.
Mwenyekiti anakufa huyo.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti anakufa huyo.
Kuku yule kuku. Kapata kuku au nini katoa kile. Kile kitu sijakiona vizuri kama kuku kile. Kwani uchawi upo kweli wa leo tumeamini. Kuna uchawi babu, tuone huo. Kuku kweli
Jamani, kimbilie kuona Beka. Beka.
Kweli wa leo tuna uchawi tumeamini.
Lazima mganga aje muone wewe.
Tuko tayari. Tuko tayari. Wewe. Tawile baba, nimekutoa mbali baba, usiniwalishe.
Katibu naongea.
Tawile.
Ataanza kuona mwenyekiti. Utaanza kuona wewe kwanza.
Tawile.
Uganga, uganga, siolele mama uganga, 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 siolele mama uganga, uganga,
Siolele mama Siolele mama uganga.
Uganga, uganga, siolele mama uganga, uganga,
Siolele mama uganga.
Uganga, uganga, siolele
Kazi ya kufanya. Toa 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 toa.
Tuone. Tuone.
Tume. Yara yara.
Niliwaambia ni mtoto mdogo sana. Bibi, umeona lilivyokushuka?
Mimi naona aibu.
Kama kuna mtu wote nadhani naigiza hapa aje ashike ili aone.
Wewe mimi hapana.
Viongozi tujaribiane kwanza.
Sasa hii ndio hatima ya huyu.
Uchawi upo.
Hili pembe alikuja nalo.
Ndio. Jamani basi tusikilize, mbona hivyo?
Usiku hili linabadilika linakuwa
Ah!
huyu bibi hana mwanaume huyu. Hili ndio analo langu.